Mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo haya? Mtoto anatokea shuleni anamuuliza mama yake, mama, umepika nini leo? Mbona sioni chakula? Lakini mama ana mambo mawili. Anaweza akamwambia mtoto kuna chakula kilichobakia jana, kula. Na kama mtoto alikula jana, anaelewa kabisa chakula kilichopikwa jana kilikuwa hiki. Lakini atakapoambiwa kwamba chakula kimepikwa kiko kabatini, hawezi kujua ni chakula gani. Bali atakaposogea ndani ya kabati ndo atajua hiki ni chakula gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute nini? Tutafute kwanza uso wa Mungu. Tumtafute kwanza Mungu. Tutakapomtafuta, baada ya kurudi nyuma tunapohangaikia habari ya mahitaji, basi tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anapotoka shuleni, wakati anauliza chakula, mama anamwambia kiko kabatini. Anaweza akaenda akakuta mama ameficha mbali, kwa sababu watoto wengine ni wadokozi, wasije wakadokoe. Sasa mtoto anatafuta, anamwambia mama, mbona sioni? Anamwambia nimeficha pembeni, alafu nikawekea sufuria kwa sababu yule kaka yako ni mdokozi, atadokoa chakula chako. Kwa hiyo ndio maana nimeweka mbali. Sasa leo hii Mungu anasema ya kwamba tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa inategemea katika baraka ambayo unaitafuta au tunaenda kuiteketeza saizi ni baraka ya namna gani? Na watu wengi wamepata shida katika neno, kwa sababu neno inazaliwa na kitu kinachoitwa imani, imani ambayo ni Yesu mwenyewe. Sasa unapotafsiri habari ya imani unapata kitu kinachoitwa amani. Maana tafsiri ya imani ni amani. Ndio maana anasema kuweni na amani na watu wote, mpate kuishi pamoja. Sasa unapoinua kiwango cha imani kwa ajili ya kutafuta hicho ambacho unakitaka wewe, lazima ujue kwamba kuna amani. Maana ukipandisha kiwango cha imani, unapotaka baraka wakati una amani huwezi kupokea, maana imani hayupo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoinua kiwango cha imani, unaabudu mtu ambaye humuoni, lakini unamuona katika neno. Anasema tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtawafungulia hayo mnayotaka. Sasa kubisha, mtu anafikiri kwamba lazima nikagonge mbingu ili Mungu asikie. Hapana. Kubisha hodi maana yake umeamka asubuhi au ni mchana au ni jioni, kwamba unaamua kuomba, kuna kitu unataka kuomba. Ni lazima useme kwamba ninakuinua Mungu Baba, Mwana na Roho Takatifu. Hapo umebisha nini? Hodi. Kwa hiyo mwenyewe pale mahali alipo anajua sasa hivi Beatrice amebisha hodi, ngoja nimsikilize. Kwa hiyo unaposema ninakuinua Baba wa mbinguni, ninakubariki Baba, Mathayo 6:9, kwamba salini hivi: Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako. Kama Mungu yuko katika kiti chake cha enzi wakati huo, anasubiri kwanza, maana umemheshimu, umepiga hodi kwake. Kwa hiyo anakaa sasa, anasikia yale maombi yako, ndio kubisha hodi. Sababu wengi wanatatanika katika mstari huu, anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Sasa tunabisha wapi? Kubisha ni maombi yako unayoyapeleka mbele za Bwana. Mathayo 6:9, unaposali maana yake umesema hodi, Mungu hodi. Sasa inategemea Mungu akiamua kusema karibu usikie kwa masikio, au akatulia tu ukaona mbingu imenyamaza, ardhi imenyamaza, hali ya hewa imenyamaza, kazi yako ni kupeleka maombi yako. Sasa unapopeleka maombi ya kudodosa, maana yake hautafanikiwa. Lazima ukae uombe kwa imani kitu ambacho unachotaka imani ikutendee. Nimekuambia imani ni Yesu. Sasa kama moyo wako una amani, maana yake ukiomba lazima Uwepo wa Mungu. Lakini kama una amani na wenzako na rafiki zako, hata ukiomba itabakia tu ni maneno, kwa sababu ni mazoea ya kuomba. Lazima tuombe kwa tija. Bwana Yesu asifiwe. Zamani shuleni kulikuwa kuna mwalimu wa mwandiko. Kwa hiyo kuna saa mnaambia pelekeni madaftari yenu kwamba mwalimu aangalie miandiko michafu. Kwa hiyo ukikuta umeandika mwandiko unapinda pinda, maana yake lazima utapata fimbo. Lakini watu wa mashoto tu ndio huwa wapindaji. Wewe angalia mtu anayetumia kushoto huwa apindishi na nyooka. Maana tangu mwanzo wa Biblia walikuwa wanaandika kwa kwenda hivi. Sasa tumekuja tumebadilika, tunakwenda hivi. Maana walitafuta left and right, kwamba right inakaa wapi, wakaona waandike kwenda hivi. Wakisema ni left, maana yake ni kusi. Kusi haitaachia baraka, ina vita na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapobisha hodi, tafsiri yake ni Mathayo 6:9, Baba yetu uliye mbinguni. Baada ya hapo kuna mahali anasema lifanyike duniani kama mbinguni, kama utakavyo. Sio kama utakavyo. Kuna maombi mengine unaomba kwamba unataka ujibiwe hivi, lakini sio sehemu yake, sio kanuni hiyo. Kanuni ya Mungu, baada ya kuomba, yeye ndio anafanya atakavyo, sio wewe utakavyo. Wewe ukishapika chakula na Mungu akishakubariki, ni wewe utaamua utakavyo unakulaje.
Amen.
Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 10 utaona pale. Niliwafundisha, lakini sijagusia hicho kipengele. Kwamba unapomwita Mungu katika maombi yako ni kwamba Mungu ajibu jinsi anavyotaka yeye, si wewe unavyotaka. Lakini akishakubariki wewe ndio utaamua kufanya unavyotaka.